Kiongozi wa Jamhuri ya Chechnya ya Urusi, Ramzan Kadyrov, amechukua gari la Tesla Cybertruck, magari haya ya umeme ambayo yanatengenezwa na kampuni ya Tesla ya Elon Musk, kwa ajili ya kulifanyia majaribio gari hilo na kuahidi kulipeleka kwenye mstari wa mbele wa kivita, akisema gari hilo la umeme ambalo sasa lina sehemu ya kuweka bunduki litakuwa na matumizi makubwa ya kijeshi. Katika video hiyo ambayo ilitumwa kwenye chaneli ya Telegram siku ya jana Jumamosi, Kadyrov alidai alipokea gari hilo kutoka kwa aliyemuita mtukufu Elon Musk na aliamua kulifanyia majaribio binafsi ili kuona kama linastahili kuitwa jina la Cyber Beast. Baada ya kuzunguka na gari hilo katikati mwa mji wa Grozny ambao ni mji mkuu wa Chechnya, kiongozi huyo wa Chechnya alisema kwamba alipenda sana gari hilo na kuliita bila shaka ni moja ya gari bora zaidi ulimwenguni. Mnyama halisi asiyeweza kushambuliwa na mwenye kasi. Kwa kuzingatia sifa bora kama hizo, Cybertruck itatumwa hivi karibuni kwenye eneo la mapigano huko Ukraine ambapo itatumika katika hali zinazofaa. Nina hakika mnyama huyu atakuwa na manufaa makubwa kwa wapiganaji wetu, alisema kiongozi huyo. Natoa shukrani zangu za dhati kwa Elon Musk, Kadyrov aliendelea kusema, akimuita mjasiriamali huyo Elon Musk kwamba ni mmoja wa wajanja wakubwa wa wakati wetu. Elon Musk, asante, njoo Grozny, nitakukaribisha kama mgeni wangu mpendwa, kiongozi huyo wa Chechnya alisema, akiongeza kuwa ana uhakika wizara ya mambo ya nje ya Urusi haitakuwa na pingamizi dhidi ya ziara hiyo ya Elon Musk katika eneo la Chechnya. Musk bado hajatoa maoni juu ya madai ya kiongozi huyo wa Jamhuri ya Watu wa Chechnya kuhusu gari hilo la Tesla. Ingawa magari ya Tesla hayajatolewa rasmi kibali cha kuuzwa nchini Urusi, lakini mengi yanapatikana kupitia wauzaji na bei za Cybertruck zinaanzia zaidi ya dola 200,000 kwenye majukwaa mbalimbali ya kuuza magari. Hiyo ndio video ambayo nimeona nikusogezee kwa leo kuhusiana na kiongozi huyu wa Jamhuri ya Watu wa kule Chechnya ya Urusi. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, basi unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe ili usipitwe na habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo yanatukia sehemu mbalimbali kote duniani.